Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Baada ya kelele nyingi sana kuibuka katika mitandao ya kijamii haswa wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Young Africa kuhusiana na nyota wa Young Africa Aziz Ki kusalia katika kikosi cha Yanga msimu ujao. Wanasema kwamba kumekuwa na nafasi finyu sana ya Azizi kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga kutokana na ule ubora ambao ameuonesha msimu mzima na kutamanisha vigogo mbalimbali wa vilabu hapa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi tulikuwa tunangoja viongozi wenyewe watasema lipi. Tumeona michagizo mbalimbali ya baadhi ya watu na hata Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, alisema kwamba wao katika miongoni mwa wachezaji ambao wanawahusudu kwa ukubwa zaidi msimu ujao katika dirisha kubwa la usajili ni Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum Abdallah kutokea Azam FC. Sijajua kwa mtazamo wa kawaida ama kwake yeye alikuwa anamaanisha nini, lakini sisi pengine tuseme tunangoja muda. Hii kauli ambayo ameizungumza Ally Kamwe imeenda sasa kutupa majibu ya kufikiria jambo hili yote ule na klabu yake hiyo Young Africa, ambapo tunafahamu mkataba wake unaelekea ukingoni msimu huu pindi ambapo unaenda kutamatika. Na kubwa zaidi, Ally Kamwe leo kupitia mkutano wa wanahabari ambao wameufanya ubingwa wa NBC msimu huu 2023 2024, ambapo pia amegusia suala la watu kusema kwamba kucheza Simba kulingana na ile kauli ya Ahmed. Lakini pia Ally Kamwe amesema wa mashabiki, amewataka mashabiki wake wa Yanga wasipige kelele sana jambo hili, maana kuna vitu vingi vya kuvifanya, si Azizi. Kweli amethibitisha mchezaji hajaongeza mkataba na bado hajawa na muda wa kusema kwamba rasmi Azizi wana uhakika ataendelea kusalia klabu ya Yanga. Lakini wanachohitajika wao kufanya sasa hivi ni kuonesha ushirikiano wao na klabu yao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hata kama asalie akiondoka, basi wanapata mtu bora mwingine ambaye atakuja kufanya mazuri hata zaidi ambayo ameyafanya Aziz Ki. Na kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinaonekana vina uhitaji mkubwa sana wa nyota huyu kutokea Young Africa kama vile Pyramid ambao tumewaona wapo kasi zaidi, na tetesi zinasema hata Mamelodi, na tuliliona hili mwisho wa mchezo wao katika michuano ya kimataifa Young Africa dhidi ya Mamelodi, ule uhusiano uliopo wa kocha pamoja na Aziz Ki. Maneno yalikuwa mengi, lakini inasemekana yaliyomo yamo kwamba Mamelodi wanahitaji huduma ya Aziz Ki. Bila kuwasahau Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika ya Kusini pia pamoja na Orlando Pirates nao wanahusika katika kuhitaji saini ya nyota huyo. Al Ahly nao wanasema hawapo mbali, hawapo nyuma katika kufukuzia hili dili la kumnyakua huyu mwamba kutokea pale Young Africa. Itakaje hii tutakuja kuyafahamu pale pindi tu dirisha kubwa la usajili litakapofanya mambo yake, na sisi basi tuweze kufahamu kwa uhakika zaidi. Lakini Ally Kamwe amesema kwamba mashabiki wasiliweke kichwani, abaki ama aondoke, wao watajipanga upya kwa ajili ya kumtafuta mtu mwingine, pengine atafanya mazuri zaidi kuliko hata Aziz Ki. Swali kwako wewe mshabiki wa Yanga na mdau wa soka, hii tunaielewaje na imekaaje vipi? Azizi ni muda sahihi wa kuendelea kusalia ama tuseme tu mchezaji ni soko lingine hapa duniani? Hii ni PMTV ambapo tunakusogezea kila ripoti ambayo inaendelea huko mjini, lakini nikukumbushe kwamba PMBet bado tupo nao na kuna mambo mazuri zaidi yanaendelea huko kupitia Super Royal Sport, ambapo kila baada ya wiki 5 kunakuwa na mazuri zaidi kwa wale washiriki wote ambao wanabashiri kupitia PMBet. Gari kali na Toyota IST ipo kwa ajili yako, lakini ni pesa juu ya pesa. Hii utavuna pesa ile ya mkeka wako, lakini pia PMBet wanakusogezea kama zawadi nyingine pesa ambapo ukicheza zaidi kwa ajili ya kuweza kuvuna pointi zaidi na kukaa ndani ya ubao wa uongozi, basi wewe unaweza ukawa mwanzo na mzuri wa kuweka mabadiliko katika maisha yako. Shukrani sana, kwa wakati mwingine.